Somo letu asubuhi ya leo linapatikana kitabu cha Samueli wa pili sura ya 3 fungu la kwanza.
Samueli wa pili sura ile ya 3 na ule mstari wa kwanza.
Naam.
Basi kulikuwa na vita siku nyingi kati ya nyumba ya Sauli na nyumba ya Daudi.
Endelea kusoma. Naam.
Daudi akaendelea akastawi, lakini nyumba ya Sauli ikaendelea kudhoofika.
Naam. Bwana asifiwe.
Amina.
Tuko makini habari hii. Hii ndio somo letu asubuhi ya leo ambalo Mungu anahitaji aseme pamoja na sisi. Kulikuwa na vita siku nyingi katika nyumba ya Sauli na nyumba ya nani?
Ya Daudi.
Ya Daudi. Daudi mfalme aliyetawazwa lakini akiwa hajulikani sana. Unajua watu wengi hawaelewi Daudi alitiwa mafuta mara ngapi? Mara tatu. Daudi ametawazwa mara ngapi? Alitiwa mafuta mara tatu. Soma 16 fungu la 13. Samueli wa kwanza 16:13. Anzia mahali pale. Soma hapo. Samueli wa kwanza 16 fungu la 13.
Neno la Bwana linasema, ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta,
Naam. Ndipo Samueli akatoa pembe yenye mafuta,
akamtia mafuta kati ya ndugu zake,
akamtia mafuta kati ya ndugu zake.
na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hiyo ni mara ya ngapi?
Ya kwanza
Mara ya kwanza. Samueli wa pili 2 fungu la 3 la 4. Samueli wa pili 2 fungu la 4.
anasema, basi watu wa Yuda wakaenda
Naam. Basi watu wa Yuda wakaenda
wakamtia Daudi mafuta huko
wakamtia Daudi mafuta huko
awe mfalme juu ya nyumba ya Yuda.
awe mfalme juu ya nyumba ya nini?
Ya Yuda.
Juu ya mfalme wa Yuda. Mara ya ngapi hapo?
Ya pili.
Mara ya pili hapo. Mara ya tatu nitakusomea baadaye, iko Samueli wa pili hiyo hiyo sura ya 5. Ndio tunaenda huko huko. Samueli hiyo ya pili sura ya ngapi?
Ya tano.
Sura ya 5. Tumeenda mahali pale. So tunafika mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo Daudi ametiwa mafuta mara ngapi?
Mara tatu.
Mara tatu kabisa. Ni kwa namna jinsi ambavyo alikuwa akipitia vita mbalimbali kwenye maisha yake. Maana Daudi amekuwa mtu wa vita. Amekuwa ni mtu wa nini? Ni mtu wa vita. Ndiyo maana kila wakati Daudi alikuwa anawekwa wakifu mbele za nani? Mbele za Mungu. Wachungaji wengine na watu wengine, washiriki wengine huwa tu wanawekwa mara ngapi? Mara moja tu, kama ametiwa mafuta amewekwa mikono ya askofu ya uchungaji, basi imeishi.
Mara moja.
Vita viyaishi. Kuna kurenew nini mkataba? Bwana asifiwe.
Amina.
Kuna kurenew mbele za nani? Mbele za Mungu. Unajiweka wakfu tena upya mbele za Mungu. Ndio maana mimi kila wakati watoto huwa nafanya jambo kama hilo. Kila wakati. Kila mwaka. Watoto naweka nini? Naweka wakifu. Kwa kuwapaka mafuta. Imeruhusiwa katika Biblia na roho ya unabii. Bwana Yesu asifiwe. Unawaweka nini? Unawaweka wakifu. Daudi akafanya hivyo. Unajua kuna vitu vingine Francis mwinjilisti nilikuwa nikwambia jambo fulani hapa hivi, sawa? Unajua shetani ni mjanja sana. Na hiki ndio watu wengi wa Mungu anawapiga goli. Zamani watu, sawa? Zamani watu wa Kristo fulani ambao imani zao namna gani? Za hali ya chini. Walipinga sana miti ya asilia hii kwamba dawa za asilia dawa za nani? Za shetani. Kwa nini? Kwa kuwa zinatumiwa na watu wa wapi? Waganga wa kienyeji. Kwa wakakataa kwamba dawa hizi ni za shetani. Na hivyo Wakristo wengi walikuwa wanakufa tu wanaugua, hawataki kutumia dawa, wakijua ya kwamba hizi dawa ni za nani? Za shetani. Kwani shetani aliumba mti? Ndio leo sasa baada ya kuendelea kufundisha kufundisha kufundisha, ndio sasa watu wameelewa kama kumbe dawa za asili ni dawa nzuri sana. Sawa, ni mti ni muembe. Mimi nimechukua magome ya muembe nikaandaa dawa ya vidonda vya tumbo, unasema hizi dawa ni za shetani. Wakati mti huo huo unachuma tunda unakula. Wewe una akili?
Tumeandaa dawa za mimea kutumia majani ya mwembe, unasema dawa za shetani. Mwembe huo huo majani hayo hayo ndio yamezaa tunda la mwembe na kula. Tumeandaa mizizi kutumia nini? Mti wa mbuyu, unasema ni za shetani. Wakati mbuyu huo huo unakula nini? Matunda yake. Kwani matunda hayo ungeyapataje kama mizizi haifai nini? Hailishi nini? Hailishi mmea. Kwenye mizizi ndio kuna uhai, unafanya nini? Unapeleka nini? Nguvu kwenye matawi, kwenye miti. Ukiondoa mizizi hakuna mti. Kwa hiyo ndani ya mzizi kuna nini? Kuna nguvu ya pekee ya asili. Kwa watu wakafanya nini? Kwa kuwa shetani sasa alitumia vitu hivyo, wakasema za nani? Wakakataa watu. Hizi hapana. Ndio pia hivyo hivyo leo pia watu wengi mbalimbali wametumia mafuta vibaya. Watu wa Mungu wakasema, jamani, sasa mafuta ni ya nani? Ni ya shetani. Hapana, sio hivyo. Sio ya nani? Sio ya shetani. Mungu ameruhusu ndani ya nini? Ya maandiko matakatifu. Kila jambo wewe ndio nikwambia asubuhi ya leo, kila jambo lolote lile ambalo ni jema, shetani ameliingiza upande wa ngapi? Upande wa pili. Jambo lolote lile. Ukichukua ngano, ule chapati, ngano hiyo hiyo upande mwingine, watu wengine wanaandaa nini? Gongo, bia. Wewe hunywi nini? Hunywi pombe. Kwa hiyo kila jambo lina yeye na nini? Lina matumizi mabaya na namna gani na mema. Kwa mafuta sio namna gani, sio dhambi hata kidogo kwenye Biblia. Bwana asifiwe. Unaona sikia hawa watu wa Mungu walikuwa wakifanya nini? Walikuwa wanatoa nini? Mafuta. Na bado mpaka Agano Jipya imetajwa kitabu cha Yakobo. Mtu wa kwenu hawezi aita wa nani?
Wazee wa kanisa.
Wazee wa kanisa wampake manini? Mafuta kwa jina la Yesu. Atafanya nini? Atakuwa yuko salama bila wasiwasi. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna watu fulani ambao wewe hukubali nao kiimani na wanatumia vibaya, tayari umechukia yote kwamba haya hayafai. Haupishani na watu wale wale ambao walikataa dawa za nini? Za asili kwamba ni za shetani, kwa kuwa kuna waganga wanafanya nini? Wanatumia jambo kama hili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kila jambo nataka nikwambie, iwe fedha ambazo unatafuta, kuna watu wengine hiyo fedha wanatumia namna gani? Vibaya, bila wasiwasi. Kila jambo. Unajua kuna watu wengine wanaua uganga kutumia nini? Biblia mpaka na Qur'an. Kuna watu wanatumia nini? Wanatumia Biblia kwa kuwa nini? Kwa kuwa uganga. Hii Biblia unayosoma hii, hao waganga wa kienyeji wanatumia Biblia kwa kuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa kuwa basi wanafanya basi Biblia haifai nini? Haifai. Mungu anasema, Biblia inasema, tazama hili tu nimeliona, Mungu amefanya kila kitu kuwa ni chema, lakini mwanadamu wamebuni mavumbuzi namna gani mengine, ila Mungu amefanya kila kitu kuwa namna gani kuwa ni chema. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaona kinanda hiki hapa? Labda ni wako mfano sasa wa wazi na mwingine mtahangaika sana. Unaona kinanda hiki hapa? Mulika mtu wa nani hapa kamera. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kinanda hiki? Kinanda hiki leo tunatumia kanisani kumtukuza nani? Mungu wa mbinguni. Kinanda hiki hiki ndio wanatumia wanamuziki wa wapi? Wa duniani. Ni hiki hiki. Ni hii Yamaha. Hamjambo watu wa Mungu. Ni hii nini? Wanamuziki wa duniani ndio wanatumia hii Yamaha ambayo kanisani pia tunatumia. Magita mnaoimbia kanisani ni hayo hayo ambayo wanatumia watu wa wapi? Wakina vile Longomba huko duniani. Hamjambo watu wa Mungu. Kwa hiyo sasa usikatae kinanda eti kwa sababu kuna mtu mwingine wa mataifa anaimba nyimbo za upagani kutumia nini? Kinanda. Wewe chukua kinanda, piga muziki wa nini? Wa Mungu. Unaelewa kwa makini mwinjilisti? Kutoka mwanzoni Mungu aliruhusu matumizi ya nini? Ya mafuta. Na kuna nguvu ya pekee sana, mimi nimeshaona. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Daudi sasa ametiwa mafuta mara ngapi? Mara ngapi?
Mara tatu.
Mara tatu.
Na alipotiwa, angalia, alipotiwa ndipo Roho wa Mungu akafanya nini? Akashuka. Alipotiwa ndipo Roho wa Mungu akafanya nini? Akashuka juu yake, akaona nguvu. Inaendelea. Daudi amekuwa ni mtu wa vita sana. Sasa soma hiyo fungu la kwanza, rudia mahali pale sasa. Twende na somo letu.
Samueli wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza.
Soma.
Basi kulikuwa na vita siku nyingi
Basi kulikuwa na vita siku nyingi
kati ya nyumba ya Sauli na nyumba ya Daudi.
kati ya nyumba ya Sauli na nyumba ya nani? Ya Daudi.
Daudi akaendelea akastawi,
Daudi akaendelea akastawi,
lakini nyumba ya Sauli ikaendelea kudhoofika.
lakini nyumba ya Sauli ikaendelea kudhoofika. Nataka nikwambia asubuhi ya leo, jambo la kujifunza mahali hapa kama vita ni vita. Kila mmoja yuko mahali hapa anapitia vita. Kila mmoja yuko mahali hapa anapitana na nini? Anapigana na vita. Na vita kubwa ambayo inawasumbua watu ni vita ya uchumi duniani kote. Nchi na nchi, hii vita inasumbua. Vita ya nini? Vita ya uchumi. Lakini achilia habari ya nchi na nchi, nchi mbalimbali, mtu kwa mtu, vita ya nini? Vita ya uchumi. Vita ya uchumi. Kila mmoja anapambana, maisha yamempiga, anapoangalia uchumi wake hauko namna gani? Hauko sawa sawa. Ni vita hiyo ambayo unapigana. Kila shida ambayo unaipitia kwenye maisha yako, hiyo ni nini? Hiyo ni vita. Wewe ndio unafahamu ni vita ipi ambayo unapambana. Ndio maana naongea mwaka huu nataka nipambane. Sema kama nipambane, maana yake ni vita. Mwaka huu kabisa nahitaji kabisa nipambane mpaka nihame kwenye nyumba ya kupanga na mimi nifanye nini? Nijenge ya kwangu. Hiyo tayari ni nini? Ni vita tayari hii. Kwa kweli mwaka huu naomba Mungu kabisa nipambane na mimi niwe na mtaji wangu, nijitegemee, nirudishe biashara yangu ambayo zamani nilikuwa nikifanya. Mwanzoni nilikuwa na biashara yangu, nilikuwa sihangaiki. Mwaka huu namuomba Mungu nipambane nipate mtaji. Hiyo ni nini tayari? Hiyo tayari ni vita. Kila mmoja ambaye yuko mahali hapa anajua vita ipi ambayo anapigana nayo. Sasa ujumbe wangu asubuhi ya leo ni moja tu. Pigana vita ukiwa uko upande wa Yesu. Pigana vita ukiwa msaidizi wako ni nani? Ni Yesu.
Yesu.
Vita vitakuwa vyepesi sana. Shida wetu leo sisi, unapigana vita halafu unajitegemea wewe mwenyewe. Ndiyo vita inakuwa ni ngumu. Vita huwa ni kitu cha hatari sana. Vita inapopiganwa, uchumi unashuka. Kama ni taifa kwa taifa, lazima uchumi ufanye nini? Ushuke. Kama ni mtu kwa mtu, kama ni wewe mwenyewe unapitia vita fulani vya kiuchumi, magonjwa, jambo lolote lile, kila ambacho unahitaji kiondoke na kusumbua, hiyo ndio vita yako. Kwa kawaida unapokuwa unapambana vita, unategemea kuona msukosuko fulani kwenye maisha yako na unaporomoka. Sasa ni tofauti kidogo unapopigana vita halafu Mungu amwambia wewe fanya nini Mungu? Mungu, vita hivi mimi siviwezi. Pigana mwenyewe Mungu wangu. Mungu namweka wapi? Namweka mbele. Mungu, hii vita ni kubwa sana, mimi mwenyewe siwezi. Naomba upigane mwenyewe Mungu wangu. Unisaidie vita hivi ee Mungu wangu. Vita vinakuwa ni vyepesi. Ndiyo maana sasa hapo nasikia kulikuwa na vita siku nyingi, sio chache, siku namna gani?
Siku nyingi
Nyingi, kati ya nyumba ya Daudi na nyumba ya nani?
ya Sauli.
Ya Sauli. Lakini angalia, Daudi alikuwa ni mdogo kuliko nani?
Kuliko Sauli
Kuliko Sauli. Kwa sababu Sauli ni mfalme, ana majeshi, ana kila kitu, ila Daudi ni mdogo. Ukifuatilia historia ya Daudi anasema kwamba tena mimi nyumba ya baba yangu nimetoka tu kwenye ukoo maskini sana. Mungu amenionaje akaniita? Ukoo wangu ni maskini sana. Daudi hana majeshi, Daudi hana watu, Daudi ni mdogo sana. Lakini sasa cha ajabu, Biblia inasema nyumba ya Sauli ikaendelea kufanya nini?
kudhoofika.
Kudhoofika. Nyumba ya Daudi Inaendelea kufanya nini? Kustawi.
Kustawi.
Wangapi asubuhi ya leo wanapitia vita? Wewe unajua vita unayoipitia, hata usiponyosha mkono. Unajua ni vita gani ambayo wewe unapigana kwenye maisha yako. Sasa swali la msingi ni hili hapa. Je, unapopigana vita unazoofika au unapigana vita lakini unafanya nini? Unastawi? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Je, wewe unapigana vita ukiwa unazoofika au unapigana vita lakini huku unastawi? Ujue ya kwamba vita hivi vinavyopigana ni vya Mungu. Mungu yuko pamoja na mimi. Ni pale unapokuwa unapambana, unapigana vita lakini unajiona unafanya nini tu? Unakwenda. Japokuwa unapitia vita lakini unajua kwamba lakini kwa kweli naenda kutoboa. Kuna matumaini ndani yako. Unapigana vita lakini huku unaendelea kustawi, kustawi na stawi. Unapopigana vita alafu unaendelea kudhoofika, kurudi nyuma, jua adui amekuweza. Ndiyo Daudi mahali hapa anapigana vita, lakini anayempiga vita yeye anaendelea kudhoofika. Daudi anaendelea kufanya nini?
Kustawi.
Kustawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigana vita vya mtindo huo, japokuwa unapitia majaribu makubwa kwenye maisha yako, lakini bado upo, unazidi kung'aa, unazidi kustawi, unastawi. Na mtu akikuangalia kwa sura ya nje hata haoni ya kwamba huyu ana shida. Anapokuangalia, lakini unajua mapambano ambayo uko nayo ndani ya nini? Ndani ya moyo wako. Daudi anapigwa vita, lakini anaendelea kufanya nini? Kustawi. Fungu la saba. Fungu la pili.
Naye Daudi akazaliwa wana huko Hebroni.
Bwana Yesu asifiwe. Sio mahali hapo. Daudi akazaliwa nini?
Wana.
Wana. Hayo ni matunda. Katikati ya vita, Daudi anaendelea kupigana nini? Vita. Adui anaendelea kupiga vita, lakini huku baraka zinapatikana nyumbani. Baraka ya kwanza ni nani jamani? Watoto. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, japokuwa wewe ni maskini, unapitia shida, lakini Mungu amekuletea baraka ya nini? Baraka ya watoto. Hiyo ni dalili moja nzuri sana. Unajua ni kweli, japokuwa unapitia changamoto fulani, lakini angalia matunda haya. Watoto ni ishara ya baraka ndani ya nini? Ndani ya familia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine, ngoja nikwambie asubuhi ya leo.
Amen.
Kuna watu wana fedha nyingi sana, ila hawana nini? Hawana watoto. Mpaka wanakwenda kwa wanasayansi kwenda kupandikiza nini angalau tu watoto ambao sio damu yake. Kuna watu wengine mpaka wanakwenda kununua nini watoto ambao hawana nini? Hawana baba zao. Basi mchukue angalau huyu awe nani? Awe mwanangu, nimfanye kuwa mwana wangu. Wamepambana kwa kila namna, imeshindikana. Wakimwangalia kama maskini fulani tu, kanao wangapi? Kanao sita. Kwa kweli kabisa, yaani mpaka anatamani. Unaangalia kama fulani tu ni kama maskini. Lakini Mungu amempatia watoto wangapi? Sita. Tajiri hata Mungu hana hata mmoja hana. Hiyo ndio nayoongea mahali hapa. Unapigwa vita, unapitia vita, lakini unapoangalia mbaraka unafanya nini? Unauona ndani ya nyumba. Jambo la kwanza ni hili hapa. Nini? Watoto. Kuna watu maskini sana, jua. Maskini sana. Wanapitia shida kubwa sana, lakini Mungu hajawaacha. Wanazidi kustawi, maana Mungu anawapatia nini? Familia. Anawapatia familia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jambo la pili, kwa fungu la sita.
Ikawa wakati vilipokuwapo vita kati ya nyumba ya Sauli na nyumba ya Daudi,
Vita hivyo sasa vikiwa vinaendelea kati ya nyumba ya Sauli na nyumba ya nani? Ya Daudi.
Abneri akajipatia nguvu nyumbani kwa Sauli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Abneri akajipatia nini?
Nguvu.
Nguvu.
Nyumbani kwa nani?
Kwa Sauli.
Kwa Sauli. Soma.
Basi Sauli alikuwa na suria.
Bwana asifiwe.
Amina.
Naam.
Jina lake akiitwa Rispa.
Kwa habari ya kisa hiki. Sauli alikuwa na mwanajeshi mkuu, mkuu wa majeshi. Jina lake ni nani?
Abneri wa Neri.
Abneri mwana wa nani? Mwana wa Neri. Abneri mwana wa Neri. Na huyu ndiye ambaye amekuwa akimlinda mfalme Sauli kila sehemu, akimlinda kila sehemu, ndiye mkuu wa majeshi. Amekuwa akimlinda mpaka muda huu. Nyumba ya Sauli, Sauli ameshakufa tayari katika mlima wa Gilboa, na mwanawe Yonathani amekufa, na mwanawe Melkishua amekufa, wote wamelala katika mlima wa wapi? Ya Gilboa. Lakini bado Abneri mwana wa Neri anaendelea kuwa mwaminifu kwenye nyumba ya nani?
Ya Sauli.
Nyumba ya Sauli, ili ya kwamba sasa tena waurudisha unini? Ufalme. Bwana asifiwe. Tena sasa ufalme urudishwe. Vita ya kwanza nikwambia, jambo la kwanza, Daudi ameapishwa, ametiwa mafuta ya maandalizi. Jambo la kwanza huko Mwanzo, Samueli wa kwanza 16 fungu la 10 na ngapi? 13. Mafuta ya pili Daudi, ile Samueli wa pili 2 fungu la 4, anatiwa mafuta baada ya kufa kwa nani? Kwa Sauli. Lakini maandiko yamesema ya kwamba waliomtia mafuta ni watu wa wapi peke yake? Ni watu wa wapi tu? Basi watu wa Yuda wakaenda wakamtia Daudi mafuta huko awe mfalme juu ya nyumba ya wapi? Nyumba ya wapi? Ya Yuda peke yake, sio Israeli wote. Nyumba ya wapi peke yake? Nyumba ya Yuda peke yake. Kwa Daudi sasa, mafuta ya kwanza ni maandalizi. Mafuta ya pili anaanza kupanda nini? Kupanda cheo. Ametiwa mafuta awe nani? Awe mfalme, lakini yuko hewani hewani tu. Ile Mwanzo 16 fungu la ngapi? Fungu la 13. Mafuta yale tu yalimsaidia kupambana vitani. Anapambana vitani, maana Roho wa Mungu alikuwa pamoja na yeye, anamuongoza. Angalia, alipotiwa mafuta, Roho wa Mungu akashuka juu ya nani? Juu ya Daudi. Mafuta yale ambayo alitiwa kwayo yalimsaidia kupambana. Anakimbia kwenye mapango huku na huku katika nyika ya Zifu. Biblia inasema anazunguka zunguka huku na huku katika nyika ya wapi? Nyika ya Zifu. Anajificha huku na huku katika mapango ya mbuzi mwitu. Sauli mara nyingi amemkosa kumuua, lakini Daudi alikuwa tayari ni mtu wa nini? Mafuta wa nani? Wa Bwana. Mafuta yale yalimlinda sana. Vita vyote anazunguka kote huku katika nyika ya Zifu, katika milima ya mapango mwitu, anahangaika huku na huku. Bado Daudi alikuwa na nguvu ya namna gani? Ya pekee. Mpaka ikafikia hatua fulani, Sauli na mwanawe Yonathani na mwanawe Melkishua wakafa wote katika mlima wa wapi? Wa Gilboa. Ndipo sasa haraka haraka, baada ya hapo Daudi akalia akasikitika pia. Baada ya hapo kabila la wapi? La Yuda wakamfuata. Wakamtia nini tena sasa? Wakamtia mafuta kwamba wewe uwe mfalme wa kabila letu. Daudi akatiwa nini? Mafuta. Mafuta yale sasa pia yanaanza kumwandaa sasa kwa ajili ya kukamata nini? Mamlaka ya utawala. Sasa mafuta nawekewa kwa ajili ya nini? Ya utawala. Tayari amekuwa mtawala, sio tena mkimbizi. Mafuta ya kwanza yalimsaidia kufanya nini tu? Kukimbia huku na huku, Mungu anamlinda. Mafuta ya pili, Daudi anatoa mafuta awe nani sasa? Aanze kuwa nani? Mtawala. Utawala wake anaanza kuwa mtawala wa kabila la wapi? La Yuda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe nikwambie, sasa unapokuwa mtawala Unapokuwa sasa unaanza kumiliki jambo fulani ambalo Mungu anahitaji kuinua kwalo, kila ambacho ilikuwa ni haja ya moyo wako, Mungu anakuletea watu. Manake ni dalili ya kuona ya kwamba hili jambo nimepata kibali machoni pa nani? Pa Mungu. Mungu anakuletea watu sahihi. Kuna mtu ambaye duniani hapa anaweza akafight peke yake, tuna Roho Mtakatifu hapa, Roho Mtakatifu yupo, anaweza. Huo ni ushupavu wa kiroho unaitwa hivyo. Na ndio maana watu wengi sana wameng'ang'ana peke yao na Roho nani? Na Roho nani? Mtakatifu, wamebaki vile vile. Maana wana Roho Mtakatifu kutumia nini? Kutumia watu. Ndio maana angalia soma mahali hapa. Soma tena mahali hapa, Samueli hiyo 12. Samueli 3:12. Soma hapo.
Basi Abneri akatuma wajumbe kwa Daudi
Basi Abneri akatuma wajumbe kwa Daudi mahali alipokuwepo, akisema,
mahali alipokuwapo, akisema, nchi hii ni ya nani?
Daudi, nchini ya nani?
Fanya agano nami,
Fanya agano nami, na tazama,
na tazama, mkono wangu utakuwa pamoja nawe,
mkono wangu utakuwa pamoja na nani? Na wewe.
ili kuwaleta Israeli wote kwako.
Sasa sio Yuda peke yake, nitawaleta sasa wanani? Nitawaleta sasa Waisraeli namna gani?
Waisraeli wote wote.
Wote. Bwana asifiwe.
Amina.
Unaona habari hii? Yaani Daudi ametiwa nini? Mafuta ya mara ya ngapi? Mara ya pili. Mafuta ambayo ametiwa yanamuandaa kwenda kushika majukumu namna gani? Makubwa zaidi. Ametiwa mafuta awe mfalme juu ya watu wa Yuda. Watu wa Yuda ndio wamewahi mapema wakamtia mafuta. Wameona kuna kitu fulani ndani yake hapa. Wakamkubali mapema. Walipomtia mafuta tayari moja kwa moja akapata kibali. Tayari Abneri mwana wa Neri aliyekuwa kambi ya wapi? Kambi ya nani kule? Kambi ya nani? Kama jemedari mkuu na kiongozi mkuu kule. Tayari akahamia kwenye kambi ya nani? Ya Daudi. Kwenye kambi ya Daudi. Yule ndio mtoa mipango yote. Anahamia kwenye kambi ya nani? Ya Daudi. Anamwambia sasa, wewe fanya urafiki pamoja na mimi. Nchi hii yote nitakupatia. Israeli wote nitawaleta kwako. Muda ule Daudi ni mdogo sana. Unapomwangalia ni mdogo sana. Lakini kumbuka anapigana vita huku anaendelea kufanya nini? Kupanda kwenda juu. Hapigani vita kwa akishuka wapi? Chini. Fungu la 17.
Basi Abneri akafanya mashauri na wazee wa Israeli.
Basi Abneri akafanya mashauri na wazee wa wapi?
Wa Israeli,
Sio tena nani? Sio tena Daudi. Daudi ameshatoa mafuta tayari. Kuna watu wanaendesha nini sasa mahali pale? Yaani kuna watu ambao Mungu amewainua wanaendesha kazi za nani? Za Daudi. Wanakwenda sasa kushawishi, kuweka mipango ili Daudi akubalike sasa juu ya Israeli wote. Sio nani peke yake sasa? Sio Yuda peke yake. Daudi anahama kwa Yuda ili sasa waanze kukubalika juu ya nini? Israeli wote. Soma.
akasema, zamani mlitaka Daudi awamiliki,
Akasema, zamani mlikuwa mnamfahamu huyu mtu Daudi na mlihitaji sana wamiliki, lakini mambo hayakuwa mazuri kwake.
basi sasa fanyeni hayo,
Soma. Basi sasa fanyeni hayo,
kwa maana Bwana amemtaja Daudi
kwa maana Bwana amemtaja Daudi akisema, kwa mkono wa mtumishi wake Daudi
akisema, kwa mkono wa mtumishi wangu Daudi nitawaonya Wafilisti, nitawaokoa watu wangu Israeli katika mikono ya Wafilisti
nitawafanya nini? Nitawaokoa watu wangu Israeli kupitia mikono ya nani? Ya Daudi. Soma.
na katika mikono ya adui zao wote.
Endelea kusoma.
Tena Abneri alinena masikioni mwa Benjamini.
Sasa ilikuwa ni Yuda. Abneri sasa anaanza, anatembea, anaenda kwa nani? Kwa Simeon. Kwa nani? Kwa Benjamin. Anaanza kumuuza nani? Zamani pale Daudi. Bwana asifiwe.
Amina.
Maana tayari kuna kibali ndani ya nani? Ndani ya Daudi.
Kwenye maisha yako, omba kwenye maisha yako, kwenye kazi zako, Mungu akuinulie watu sahihi.
Amina.
Sasa sifiwe.
Amina.
Omba kwenye kazi zako, kwenye maisha yako, lolote unalolifanya ambapo unahitaji kufika mahala fulani, omba Mungu akuletee nini?
Watu sahihi.
Watu namna gani sahihi ambao watakuongelea vizuri mbele ya watu.
Sahihi. Amina.
Watu wanaongea. Ukihitaji kufika mbali, fika wapi?
Fika mbali.
Nenda mwenyewe. Nenda pamoja namna gani? Pamoja mwenyewe. Ila ukihitaji kufika mbali zaidi, nenda na nani? Nenda na nani? Nenda na watu. Nenda na watu. Marekani ni taifa kubwa sana. Naelewa hicho? Si ndivyo hivyo?
Ndio.
Lakini Marekani haipambani kwa namna gani? Peke yake. Marekani, nchi za magharibi, nchi za Ulaya zinaungana, aliongea Mwalimu Nyerere. Zinaungana kukabili nini? Kukabili Afrika. Lakini Afrika inafanya nini? Inajitegemea yenyewe. Na hata Amerika, nchi za magharibi hizi zinaangalia zinapoona Waafrika wanahitaji kuinuka, wanaanza kujiunga, kuweka umoja wao, zinaleta nini? Mizengwe mingi. Ili wafanye nini? Ili muungano huo usifanyike. Maana unajua kwenye kuungana kuna nini? Kuna nguvu ya pekee. Akionekana rais fulani Afrika ambaye ana akili, anahitaji kuileta Afrika namna gani pamoja, tapiga vita sana. Rafiki, kuna rais mmoja hapa Libya, Muammar Gaddafi, alikuwa na njozi nzuri sana juu ya Afrika. Muammar Gaddafi alihitaji Afrika hii aibadilishe iwe ni nchi nzuri, ijitegemee, wala isiishi kutegemea benki ya nini? Benki ya dunia. Alihitaji Afrika pia iwe na nini? Na benki ya kwake, benki ya Afrika. Muammar Gaddafi. Na pale Libya, watu wa pale Libya walikuwa wanaishi maisha mazuri, maisha mazuri sana. Wewe tunaangalia, unataka kuoa, unapewa nini? Unapewa mahari. Una mshahara, una kazi, mshahara unakuhusu mwisho wa nini? Mwisho wa mwezi. Maziwa yanakuhusu, bili ya maziwa na wewe unafanya unapewa bila wasiwasi. Unapokea nini? Unapokea mshahara. Una kazi, unapokea mshahara. Za magharibi. Akaanza Muammar Gaddafi kushawishi nini? Marais wengine Afrika waamke, wao na benki yao. Kama kumbe huyo ana akili huyu. Hawa Waafrika wana nguvu sana na ni wako wengi sana, wakiungana tumeisha. Nikwambia hawa watu wa Ulaya hawa wananenepa kwa rasilimali za wapi? Za Afrika hapa hapa. Afrika hapa hapa. Shida tu ya Afrika ni kwamba hakuna usimamizi namna gani? Hakuna usimamizi mzuri, lakini Afrika ina kila nini? Ina kila kitu. Ina kila kitu. Wanapoangalia kwamba huyu anapoamka amka huyu, wanazusha mambo fulani ya maandamano ndani, nini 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 kinazushwa humo ndani, maandamano, huyu rais hafai, ni nini, yanazushwa maandamano ndani, vikundi vinachochewa vinaweza kuandamana, wanatuma watu wana silaha waandamanaji. Baadaye mambo yanafanya nini? Mambo yanaharibika. Tayari sasa magharibi sasa, kwa sababu ndio vilanja, wanajifanya wa Afrika ni vilanja wa wapi? Wa Afrika. Wanachungulia, wanaona hapa tayari kuna haki za binadamu hazifanyi nini? Hazizingatiwi kwenye nchi hiyo. Tunatuma majeshi kuja kulinda.
Tayari mambo yanafanya nini? Yanaharibika. Yote, lakini yote ni kwa sababu ya kwamba wameona chacho lengo hapa ni kwamba wanahitaji kuungana hawa watu wawe unit, na hawataki jambo kama hili. Bwana Yesu asifiwe. Umoja. Umoja ni nguvu. Umoja ni nini?
Ni nguvu.
Umoja ni nini?
Ni nguvu.
Utengano ni nini?
Ni udhaifu.
Ni udhaifu. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Na kanisa hivyo hivyo, mnapokuwa na umoja, mmeshikana, mko kitu kimoja kama kanisa, mnania jambo fulani, mnakwenda kwa pamoja, kanisa lile linakuwa na nini? Linakuwa na nguvu sana. Lakini leo nakuta mzee kwanza anatoa matangazo hivi na hivi, watu wako namna gani? Ijao. Shetani anaangalia hawa watu wafanye wasiwe na nini? Na umoja. Wakiwa na umoja tu, tumeisha kwenye kambi yetu. Shetani ndio anafanya pia, naye anafanya nini? Anafanya hayo hayo kwa watu wa Mungu, wasiungane. Sababisheni mafarakano ndani yao. Wakipanga mambo fulani ambayo ni mazuri, pelekeni nini? Wapeni visingizio ambavyo vinakubalika. Sababisheni mafarakano ndani ndani kwa ndani, watengane. Ili askofu awe na mambo yake, mzee wa kanisa mambo yake, mwinjilisti mambo yake, washiriki mambo yao. Sasa unakuta kanisa limeshafanya sasa limeshagawana. Kuna watu wa askofu, kuna watu wa mzee wa kanisa, kuna watu wa nani, wa katibu, kuna watu wa mwinjilisti. Wengine wako wapi sasa? Hewani, hewani namna gani sasa? Hewani sasa. Kanisa lifanya nini hapo? Haliendi popote pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Daudi kwa kuwa amepata kibali machoni pa nani? Pa Mungu, tayari Abneri mwana wa Neri anahama wapi? Kwa kambi ya Sauli, anakuja kwa nani? Kwa Daudi. Asubuhi nataka kuombea jambo moja tu. Omba Mungu akupe watu namna gani sahihi kwenye kazi zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bila kuwa na watu sahihi kwenye kazi zako. Ndio maana akasema naongea mahali hapa, katibu yuko hapa, mwinjilisti yuko wapi? Yuko mahali hapa. Lakini kazi inafanyika huko. Kazi inafanya nini? Inafanyika. Sio kuna watu mko Mungu mahali hapa sasa hivi. Maana yake ni nini? Tayari Mungu anawapatia watu namna gani sahihi, hata kama unaweza ukakaa nyumbani mwezi namna gani? Mwezi mzima kule kazi inafanya nini? Inafanyika bila wasiwasi. Ni watu namna gani? Sahihi. Ni watu nini? Sahihi. Ya, unakuwa mahali fulani Mungu anakuletea watu. Kwamba hawa watu ndio sasa watakusaidia kwenye kazi zako. Puzia watu. Abneri mwana wa nani? Mwana wa Neri. Soma sura ya 3, sura ya kwanza.
Ndipo kabila zote za Israeli wakamwendea Daudi huko Hebroni,
Sasa ilikuwa Yuda, ilikuwa Benjamini, mwishowe kabila zote za wapi? Wakamwendea Daudi kwa Hebroni, soma.
wakasema naye wakinena, tazama, sisi tu mfupa wako na nyama yako.
Wakasema naye, wakinena. Soma.
Zamani za kale, hapo Sauli alipokuwa mfalme juu yetu, wewe ndiwe uliyewaongoza Israeli watoke nje
Zamani za kale. Ndiyo. Wewe hata kipindi kile Sauli alipokuwa na nguvu, lakini wewe ulikuwa tunakufahamu na nguvu tu.
na kuingia ndani.
Soma. Na yebo na
Naye Bwana akakuambia, wewe utawalisha watu wangu Israeli,
Mungu alikwambia utawalisha watu wangu wapi? Israeli. Huenda Mungu pia amekwambia jambo fulani wewe leo.
nawe utakuwa mkuu.
Leo Mungu amekwambia utakuwa na nyumba ya kwako hata kama ni mpangaji. Wewe Mungu ameshafanya nini?
Amina.
Ameshakwambia. Daudi aliambiwa wewe utaongoza watu wangu nani? Israeli. Japokuwa muda huo yuko chini ya nani?
Israeli
Ya Sauli.
ya Sauli.
Ila neno limeshatamkwa tayari. Ngoja nikwambie asubuhi, utakuwa na biashara yako wewe mwenyewe.
Amina.
Utakuwa na nyumba yako namna gani? Wewe mwenyewe.
Amina.
Hata kama uko chini ya nani? Uko chini ya nyumba umepanga. Mungu akitamka kwamba utakuwa na nyumba yako mwenyewe. Utabaki umepanga tu hivyo hivyo, kwa walipoongelea watu wamefanya umepangwa. Unapigana vita lakini huku unafanya nini? Unastawi. Bwana asifiwe. Ndio ni vita lakini huku unafanya unastawi.
Amina.
Na pambana, napitia majaribu lakini hufi. Unazaa watoto, unaongezeka, unakula, unavaa, unakwenda, hauna nini? Magonjwa. Kuna watu wana hela hawaishi hospitali. Hawaishi wapi? Hospitali. Kuna watu wako tayari hapa hata leo akupatie milioni 500, umpe figo ngapi tu?
Iko tu moja. Hela anazo, lakini afya namna gani? Mshukuru Mungu, afya yako ni njema. Bwana asifiwe. Mshukuru Mungu kabisa.
Amina.
Yaani shida nyinyi ya mboga mtembei. Unajua ukiwa unakaa tu Kishiri hapo hapo tu, unakaa tu hapo, unatoka kwenda hapo, kwenda unatoka hapa Kishiri Center, nyumbani Kishiri Center, nyumbani Kishiri Center. Unakaa nyumbani, mimi maskini, mimi jamaa napitia shida mno. Tembea uone. Nakwambia ukweli, tembea uone. Kuna watu wengine hata walienda hospitalini wanaumwa, walipofika hospitalini, yani wao tena wakawa ndio manesi. Je, kuna jambo kama hili? Yaani nilipoenda hospitalini kumbe kuna wagonjwa. Yaani mimi tena nikawa ndio nani tena ndio mhudumu. Na kama mimi ni mgonjwa naenda mahali pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Daudi alikuwa ametamkiwa na Mungu, wewe utaongoza nani?
Israeli.
Israeli. Zamani za nani? Sauli alikuwa ni mfalme. Sasa ametamkiwa, lakini akaanza kutia nini vita sasa. Vita vinamhangaisha, anahangaika, anakimbia, amekuwa mkimbizi. Soma hiyo sura ya 22 pale nyuma kidogo. Mpaka yani ifike mahala fulani baba yake na mama yake. Hapo sura ya 22. Soma hapo 22, ile sura ya nani? Kule mwanzo kule. Soma hapo 22.
Samueli wa kwanza
22 fungu la kwanza. Soma mahali pale.
anasema, basi Daudi akaondoka huko akakimbilia pango la Abrahamu,
Naam. Naam. Ni mtu ambaye kwenye mapango tu. Soma.
na ndugu zake na watu wote wa mbari ya baba yake waliposikia habari hiyo wakamwendea huko, na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki.
Naam. Naam. Ndio. Ndio. Fungu la tatu kutoka huko.
Kutoka huko Daudi akaenda Mispa ya Moabu,
Akaenda wapi? Misri ya wapi? Ya Moabu.
akamwambia mfalme wa Moabu,
Na akamwambia mfalme wa wapi? Wa Moabu.
tafadhali ukubali baba yangu, ukubali na mama yangu watoke huko waliko,
Na kuomba baba yangu ukubali baba yangu na mama yangu ukae nao kwanza, watunze wewe, mimi naendelea kukimbia, wakae kwenu kwanza.
wakae kwenu hata nitakapojua Mungu atakalotenda kwa ajili yangu.
Wewe nikwambie, Bwana asifiwe.
Amina.
Tuko mahali hapa, hata wengine wazazi wenu wanafanya ndio wanawaangalia. Wazazi wako ni maskini na wewe ndio wanakuangalia, na wewe pia umepigika sana. Daudi yuko na taabu, anakimbia kwenye mapango, anaenda kwa wapi? Moab, na kuomba tuwe mfalme, angalau baba yangu na mama yangu mfalme wahifadhi. Mimi bado niko nafanya nini? Niko kwenye vita, niko kwenye vita cha mpito, nahangaika, napitia uchungu. Tuze wazazi wangu kwanza, ili ndiye baba yangu na mama yangu, mpaka Mungu ambapo atanikumbuka. Mtu wa mataifa peke yake yule. Mtu wa nani? Wa mataifa. Daudi maana yake ni kwamba amekataliwa hata na watu wenzake wa Israeli. Israeli wanakimbia wao kwa Sauli, walio wengi. Ndio anakimbia, ni mtu kwenye mapango, akachukua baba yake akapeleka wapi? Moab, kwa watu wa mataifa. Uzao wa nani ule? Wa Rutu wale. Wakakae huko kwa Moab. Wale wana wa nini? Wa zinaa. Ndio wakampokea nani? Daudi. Uzao wa zinaa ule wa Moab. Ndio wale ambao Lutu aliwazaa kwa nani? Kwa binti yake wale. Ndio wakamhifadhi nani? Daudi. Wakakubali kumpokea. Basi kaa, waweke tu, utakaa kwa amani, wewe endelea kupambana. Mungu awe pamoja na wewe. Huenda unapitia, una fight sasa hivi. Unahangaika. Baba, mama akipiga simu, mwanangu naomba utukumbuke huku muda wa kilimo umefika. Naambia baba, na mimi huku sina. Baba ndo anafanya nini? Unakuangalia wewe. Mama ndo anafanya nini? Anakuangalia. Ukiangalia familia yenu, yaani wewe ndiye unayeangaliwa kwenye familia yenu, lakini na wewe umechoka vibaya sana. Ni muda wa nini tu? Wa mpito. Maadamu Mungu ametamka, wewe utawaongoza watu wangu nani? Israeli. Muda utafika kwa jina la Yesu.
Amina.
Muda utafika tu. Kwa jina la Yesu. Muda utafika huo.
Amina.
Lazima kwanza dhahabu ipite kwenye nini kwanza? Kwenye moto kwanza.
Kwenye moto.
Lakini unapigana vita huku unaendelea kufanya nini? Kustawi. Ukiangalia lakini ndio unapigana vita. Ni kweli ni vita, ni kweli, lakini ukiangalia Mungu kwa kweli hajaniacha.
Ndiyo, napitia changamoto, ni kweli niko kwenye dimbwi, lakini mbona nikijiangalia naona Mungu, naona ishara fulani ya baraka kwenye maisha yangu. Dalili hiyo hiyo moja ishikilie kwa jina la Yesu.
Amina.
Ishikilie tu kwa jina la Yesu. Weka tu imani. Weka tu imani wewe. Hiyo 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 ndogo hiyo. Haijalishi ya kwamba unalala kwenye mapango. Tena sikuona wewe umepanga kwenye nyumba ya kupanga. Je, Daudi yeye kwenye nini kabisa yeye?
Kwenye mapango.
Yeye ni kwenye mapango. Bora wewe umepanga nyumba. Lakini Daudi yeye ni kwenye nini? Kwenye mapango. Lakini maana Mungu ametamka. Iko siku. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Rudi sura ya 5. Rudi hapo sura ya 5. Endelea kusoma. Fungu la 3.
Basi wazee wote wa Israeli wakamwendea
Basi wazee wote wa Israeli wakamwendea Daudi huko Hebroni.
huko Hebroni, naye mfalme Daudi akapatana nao huko Hebroni
Na yeye mfalme Daudi akaona nao huko Hebroni mbele za Bwana.
mbele za Bwana, wakamtia Daudi mafuta.
Mara ya ngapi sasa? Mara ya ngapi hapo?
Ya tatu, ya tatu, mara ya tatu,
Mara ya ngapi hapo sasa? Ya tatu sasa. Wakamtia mafuta.
awe mfalme juu ya Israeli.
Sasa awe mfalme juu ya nini sasa?
Ya Waisraeli yote.
Israeli namna gani? Yote kwa jina la Yesu. Naam.
Daudi alikuwa amepata miaka 30 alipoanza kutawala,
Muda huo Daudi ana miaka mingapi? 30 alipoanza kutawala. Soma.
akatawala miaka 40.
Naam.
Huko Hebroni alitawala miaka 7 na miezi 6, na katika Yerusalemu alitawala miaka 33
Ndiyo. Hiyo ndio akatawala ni sasa na wapi sasa? Yerusalemu namna gani?
wote na Yuda.
Yote. Na Yuda.
Kisha mfalme na watu wake wakaenda Yerusalemu ili kupigana na Wayebusi.
Naam. Soma fungu la 11.
Kisha Hiramu mfalme wa Tiro akatuma wajumbe kwa Daudi, akampelekea na mierezi na maseremala na waashi, nao wakamjengea Daudi nyumba.
Kisha ikawa mfalme wa Tiro akatuma ujumbe kwa Daudi, akapeleka na mielezi na maseremala na waashi. Haleluya jamani, watu wa Mungu.
Amina.
Sasa kwenye mapango tayari.
Ndio.
Na aliyemletea ni Hiram, mtu wa wapi pia? Wa Tiro, mtu wa mataifa pia yule yule. Omba watu, wewe omba tu watu. Wewe omba nini tu?
Watu.
Wewe omba tu nini? Omba tu watu sahihi kwenye maisha yako. Abneri kazi yake kwa ni kukinga, kulinda na kuleta nini? Kukusanya Israeli namna gani? Wote. Kuweza kwa nini? Kwa nini? Kuwa na umoja. Israeli wote sasa awakusanye wawe nini? Unity. Israeli wote. Sasa imemalizika ya Abneri mwana wa Neri. Na alilala kusoma maandiko. Baada tu ya kazi kukamilisha, yeye akafanya akalala Abneri mwana wa Neri. Aliuawa na Yoabu mwana wa Seruya. Bwana asifiwe. Tayari tena hapo hapo Mungu tena muinua nani tena? Hiram, mtu wa wapi?
Wa Tiro.
Wa Tiro kabisa. Daudi sasa, wewe hufai kuendelea kwa kwenye manini? Kwenye mapango tena. Unahitaji kuwa na nani na nini? Na nyumba yako namna gani?
Na nyumba.
Ya kwako. Jambo la muda tu. Mwambie rafiki yako kama jambo la muda tu, mwambie rafiki yako hapo, jambo la muda tu. Mwambie kwa imani kama ni jambo tu la muda. Ni jambo la muda tu, sijasikia kwa imani, nataka kuongea kwa imani hii. Ni jambo la nini? Ni jambo la muda tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naam, Mungu atakuinulia nani? Tiro. Yaani ni mwendo wa watu, yaani mwendo wa nini tu? Ni mwendo wa nini tu yani? Wa watu tu, yaani watu tu. Huwa tu ni watu. Huwa tu ni watu. Ni mwendo wa nini tu? Watu tu peke yake. Watu peke yake. Mungu atakuinulia watu.
Amina.
Na watu hao walikujengea nyumba. Na hao watu watakujengea jina.
Amina. Amina.
Jina lako likawe likubwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Mungu akubariki asubuhi ya leo. Akutendee kwa kadri ya mahitaji yako.
Amina.
Endelea kumng'ang'ania Yesu. Tumwachie Yesu.
Amina.
Hata kama unapigana vita, usilegee kurudi nyuma.
Amina.
Kubali sasa hivi hapo kwenye mapango. Kulala, yani wewe asiyekubaliana kulala kwenye mapango. Uko kwenye vita. Kubali. Kubali tu. Ni jambo la nini tu?
Amina.
La muda tu. Jambo la muda tu. Ni jambo tu la muda. Baadaye watu wenyewe wataanza kuongea, hivi ndio yeye au siku amejiunga. Amejiunga wapi? Freemason. Waka watu kufanya nini kwenda huko? Waambie ndio, mimi ndio mkuu wa kanda ya wapi? Ndio mkuu wao kanda ya ziwa. Wewe waambie tu hivi. Manake tayari watu wakianza Kwambia wewe ni Freemason tayari wameona nini? Neema kwa nani? Maana kuna Freemason namna gani? Makunyangu. Yeye hayupo wa jinsi hii. Hakuna Freemason ambaye hana hela. Si ndio maana yake nini sasa? Maana wafanya nini? Wameona nini? Hela kwako. Wameona mafanikio kwako. Waambie mimi ndio, yaani mimi ndio mwenyekiti wa kanda ya nini? Kanda ya Ziwa. Manake watu wataanza kuona utukufu wa Mungu na kuijia wewe mpaka wanachanganyikiwa, wasema imekuwa kwaje? Huyu mtu namfahamu. Wanaanza kusimuliana. Kwanza kumbuka hata shule alikomea la pili huyu. Waambie mnaenda mbali, mimi niliishia la kwanza. Huyu amenikuza sana, alisema la pili, mimi la pili sijafika. Niliishia la ngapi? Mimi niliishia la kwanza. Maana Mungu anapohitaji kufungua madirisha ya baraka, haangalii la pili, la tatu, chuo kikuu wala wapi, haangalii yote hayo. Yaani Mungu wewe akikuinua kukukuza hawa wa chuo kikuu, wewe ndio utawaambia njoo sasa nyinyi mfanye nini sasa? Msimamie nini miradi yangu mahali hapa. Yesu ndio mlisema kwa ajili ya mambo haya. Simamia sasa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe mweka Mungu wako. Weka Mungu mbele. Weka Mungu mbele. Omba maombi yako, Mungu akuletee watu sahihi kwa jina la Yesu.
Amina.
Omba ombi lako hilo tu basi. Unapoomba hivyo, endelea kung'ang'ania nani? Kile ni moja tu. Yaani sisi huwa tunatoka mapema kwenye kamba. Unaamua kuacha nini kamba? Mapema. Kumbe faili lako tayari maombi yako, faili lako tayari liko mezani kwa nani? Liko mezani kwa Mungu, liko hapa tayari kusanywa. Malaika alishapeleka tayari faili lako, ushaomba likapelekwa liko wapi? Mungu ana mafaili mengi. Ishawekwa mahali faili tayari. Siku zamu yako inafika, ninafungua faili yako. Nani amesema fulani fulani? Fulani, nani fulani? Yuko wapi? Wanaangalia siku ya Sabato kanisani. Hayuko namna gani? Sasa tena hayuko sasa siku. Hebu wewe basi unafanya linadumu faili lako. Linafunikwa. Hujui ni lini. Hujui ni lini. Ng'ang'ania nini tu wewe? Ng'ang'ania nini? Ng'ang'anie nani?
Yesu.
Mungu. Mungu awabariki kwa jina la Yesu.
Amen.